Wewe ndo kiboko yao.
Nyie wanawake ni wabaya sana. Hivi kwa haraka haraka sasa hivi una wanaume watatu.
Sasa mbona unanisimanga? Yaani ndo shida ya wanaume. Mkishajua mnapendwa, mnaanza kuvimba. Sasa maneno yote hayo yametoka wapi?
Usijali mpenzi wangu, nilikuwa nakuzingua tu.
Huyu mwanamke ana matatizo gani jamani? Siku ya pili leo napiga simu yangu hapokei. Na dada yake pia hapatikani. Hivi kweli mtu unashindwa kumsalimia mwenzio? Haya basi, na dada mtu, haya mdogo wako amefika huko. Nipigie unijulishe shemeje, mwenzio kafika salama, naye amekaa kimya. Hapatikani dada yake. Mke wangu, hii sio sawa.
Kuna mda natamani jidhuru, mana
Wewe huwezi kwenda unaenda kwa dada yako unakaa siku zote na unalala kabisa unajisikia vizuri, alafu mimi kuna lala mwenyewe na hali ya hewa hii kweli?
Kwa hiyo unanipangia siku za kukaa kwetu. Hali ya hewa hamna shuka humo ndani. Wewe unajiendekeza wewe na ngono wewe.
Sio kama nakupangia. Upweke ndo unanitesa, nakupenda, alafu siwezi kukaa peke yangu.
Utaweza tu. Umefikia wapi kuhusu kukata hilo lingozi lako?
Ushaanza, tutaongea kesho.
Yaani nikigusia huko tu habari za kesho tena. Wewe ipo siku nitanunua mkasi mimi na viwembe, wewe anakufanyia operation hautaamini.
Sasa usikunda kumpa nani faida. Unampigia nani kelele sasa?
Jichanganye.
Huyu mwanamke huyu atakuja kunitia kweli ulemavu.
nazalilika mie, natamani kufa, aibu kila njia ninayopita.
Mke wangu, toka umerudi kutoka kwa dada yako umegoma kabisa kunipa unyumba. Hebu niambie nimekosea wapi?
Kwani umeambiwa sindano za masaa hizo? Kila saa upewe, kila saa upewe. Mwili unahitaji mapumziko. Alafu nimetoka kuuguza kidonda cha mtoto. Unataka mtoto apate kidonda ndugu? Mtoto akikatwa suna ukiwa unamuuguza mpaka apone.
Sasa hivyo vinahusiana nini na sisi?
Abdalla kichwa wazi hawezi kukutana na Mwajuma Ushungi mpaka mtoto wa dada yangu apone. Baba bure huyu. Kila saa nataka, kila saa nataka. Kwa kitu gani hasa? Watu tumeshakutana na majando huko. Nchi 12 unaleta kuleta mangozi ngozi yako.
Kuna mda natamani jidhuru, mana sura sina tapa kuiweka. Kuna mda najuta na kufuru, kwani
Nimegombana na mwanamke wangu kwa sababu yako. Unaweza kuniambia kwa nini ulituma zile meseji?
Sasa kugombana na mke wako na meseji yangu vinahusiana nini?
Mke wangu ameona meseji zako zote. Unaweza kuniambia nani amekupa jando likakunogea kuliko langu?
Unanichekesha kweli wewe. Kinachonipa fulani kwa DCA wewe. Hivi we Sudi, unakaa na mimi siku zote guest. Unaondoka hata shilingi 100 nyekundu ya nauli hujaniachia. Ah, vibaya hivyo.
Sasa, si ulisema unataka kubaki mwenyewe? Kama ungesema unataka kuondoka, mimi ningeshindwa kukupa nauli.
Yaani wanaume wa siku hizi bwana. Ulale na mwanamke asubuhi, jioni, mchana, tena tumelala wiki nzima. Hujui tu kama huyu mwanamke anahitaji nauli akitoka hapa.
Maliza hizo bia. Utanikuta chumba namba 4, njoo chukue nauli.
Kama kawaida yako, nauli zako za kuzifata chumbani. Bule ya ghali. Sawa.
mana furaha ya tende imekuwa disi kwangu mi. Jando, jando,
Siwema, usinipe mateso ya moyo. Subiri kwanza. Guys, leo nataka niseme jambo moja la moto. Jamani, mume wangu hajakata suna. Ana mkono wa sweta kama wote. Sasa majirani, amkeni jamani, leo nina jambo. Sijui wanaamka leo, nataka nitoe siri zote kudadeki. Maisha ya msisimko na Govinda. Govinda! My God. Kwani hamna huko? Jamani, mume wangu hajakata suna.
Mke wangu, kwa hiyo umeamua kunizalilisha, si ndio?
Nini? Sikiliza, leo nimedhamiria kukudhalilisha. Kwa nini hujakata suna mtu mzima ovyo wewe? Nataka niwaite majirani wote wajue wewe ni Mr. Govinda.
Sikiliza.
What?
Twende ndani.
Ufanya nini Mr. Govinda? Majirani! Mume wangu hajakata suna. Nasema Govinda mkono wa sweta.
Kitutu, unapoelekea sasa ni pabaya.
Nini? Ubaya mkataa pema pabaya pana we.
Wewe hebu
Don't touch my body. Don't touch me. Listen to me guys. Welcome to the world. Oh my God. Mr. Govinda.
pombe zako za usiku usiku.
Talikaba mbwa we.
Mke wangu, hivi unaweza kuniambia usiku wa jana nani alikununulia pombe?
Kwa hiyo sasa hivi tunaanza kuulizana humu ndani, nani kakununulia pombe, nani kakununulia hiki. Wewe ukijaga umelewa mimi nakuuliza eh.
Kwa kitendo ulichokifanya jana, kiukweli umenizalilisha sana. Umenivua nguo. Umefanya kila mtu sasa hivi ananizungumzia mimi. Sasa basi, naomba uondoke. Nenda ukapumzike kwa dada yako.
Umechelewa kweli. Yaani leo hii ndo unazinduka. Kwa kuninyanyasia kitu gani hasa hichi kibanda chako cha ulisi humu ndani? Hivi vitambaa vya marehemu bibi yako. Umechelewa kweli Mr. Govinda. Ubaki salama bwana Govinda.
Msalimie dada yako. Pia msalimie na huyo mtoto alioingia jando. Hivi ninavyokuambia, mke wangu nimeshamfukuza. Hayupo kabisa. Naomba uwe mama mwenye nyumba.
Unadhani sijui ulivyo? Najua sana.
Najua kwamba unafahamu mapungufu yangu, sio siri tena. Uliniambia uje kukutana na mwanaume, na kuhakikishia nitakufurahisha.
Nasikia mapenzi matamu sana, na umri wangu huu sijawahi kufanya. Utaniridhisha kweli?
Salma, kujaribu sio ujinga. Na kuahidi nitakufikisha na nitakufurahisha. Niangalie basi. Niangalie.
Sasa hivyo vioo kuvifuta kila siku jamani. Haya, habari za hapa?
Vipi, kwema?
Hamna hata ukwema wala usalama wowote, mwanaume wangu kanifukuza. Na mimi nikaona aka sina pa kwenda, niende nikakae kwa dada yangu saizi na utu uzima huu. Mbona nije hapa hapa, mimi sichagui chakula, utakachokula na mimi nitakula hicho hicho.
We mwanamke, tambua kabisa hapa sio nyumbani, hapa ni kazini. Mbona unataka kunipa majukumu mengine ambayo nisiyotarajia?
Kutarajia baadaye, wewe nipe kwanza funguo niende chumbani.
Unalipia chumba.
Sasa mambo ya kulipia nini si chumbani kwetu, kwani sisi tunapumzika wapi bwana?
Hivi kwa nini nakuandama na mkono wa sweta? Kwa raha nilizozipata hapa, sitamani mwanaume mwingine yoyote.
Mbona kama siamini amini hivi? Ni kweli nimekuridhisha?
Huwezi amini, nampigia simu kakaangu, namwambia kuwa nimepata mtu, maana alikuwa ananipigia kelele sana kuhusu kuolewa.
Sina muda wa kuchelewa. Salma, nakuwa ndoa chai mapema sana.
Asante sana.
Nakupenda Salma wangu.
Nakupenda pia.
Yaani mimi nilijua ukiniona utafurahi, mbuzi kafia kwa muuza bucha. Haya, umeanza kunipa mafaili tena.
Naomba nisikize kitu kimoja. Hapa sio sehemu ya makazi. Bosi wangu mimi ni mkali sana. Sawa? Akikukuta hapa, kazi yangu mimi iko hatarini.
Huyo bosi wako wa kike wa kiume?
Hilo halikuhusu. Achana na hayo. Naomba chukua vitu vyako twende geto.
Sasa vitu gani jamani, kwani nimekuja na makabati mimi si begi tu hili.
Jomba vipi?
Sawa, kwema.
Safi, mama anasema.
Nipe funguo basi.
Chumba kiko wazi iko bro.
Sasa shemeji yako anakuja. Sawa? Chukua hii hela, mchukulie vinywaji anavyotumia, usisahau na kondomu.
Kubali.
Eh?
Na kukubali.
Kawaida, kawaida. Kawaida mzee.
Kuna mteja hapa amefika. Huwa anakujaga na demu wake. Kuna kinywaji ameniagiza hapa ndani hakuna. Sawa. Ameniagiza kinywaji pamoja na kondom. Safari yetu naomba twende usiku. Umenielewa?
Nimekuelewa. Basi kafanye fanya haraka uje bwana.
Umefuata nini kwa mteja wako?
Jamani, si nimemletea taulo.
Wewe unatoa huduma hapa?
Mimi sijaona kama kuna shida.
Mambo poa. Huyu mwanamke mbona anataka kunigombanisha na wateja wangu? Halafu ndio nataka kumpeleka nyumbani kwangu. Si atanigombanisha na wapangaji? Ngoja tuone.
Seba, hii sehemu yangu ya muda mrefu nakuja na bwanangu toka tumefahamiana. Nimeikuta hii chupi chumbani chini na kuna harufu ya joto na mapenzi. Oh. Siku hizi unaanza kunifanyia mchezo, si ndio? Nashukuru.
Jana nazalilika mie, natamani kufa aibu kila njia ninayopita, nahisi kwa Mungu Baba.
Mule ndani kwa mteja umefuata nini? Sawa. Umepeleka taulo. Na ile chupi je?
Asa mimi toka lini nikavaa chupi? Wewe kuniona nimevaa chupi? Na ulivyoondoka tu kufuata vinywaji, kuna kabinti kalikuja mule ndani. Kakaingia. Mimi nikajua ndo muhusika. Sasa nashangaa na kumuona yule mwingine tena.
Huyo binti yupoje? Mwembamba mrefu?
Huyo huyo. Kumbe unamjua eh? Alafu unaanza kuniletea ngonjera.
Yule rafiki yangu bwana, kiwembe hatari. Anabadilisha wanawake kila dakika. Ila yote kwa yote umeniuzi kitoto.
Nisamee bwana, mambo madogo madogo tu hayo unapenda kuweka vikao. Hem, twende kwanza.
Huyu dada yangu anaitwa Salma.
Namjua.
Huyu ni wifi yako. Nipo naye hapa nyumbani. Anasubiri tu talaka yake ili niweze kumwoa. Na itapendeza siku akija shemeji akimkuta mama mtu yuko nyumbani, itakuwa ni vizuri zaidi. Sawa dada?
Sawa kaka, mi naenda, tutaongea kwenye simu.
Bora hata ulivyopata mtu wa kukustiri, maana wasichana wa siku hizi kwa kudandia wanaumiza watu.
Kitutu, tambua ni dada yangu.
Dada yako, lakini wasichana kama wako wanaumiza watu kiboko, mimi nakwambia hawa. Hatari.
Bado mapema sana, usifanye hivyo bwana.
Mapema gani bwana? Uyajui wewe.
Umeniambia mke wako ameenda kwa dada yake. Sasa mbona amewekwa kimada?
Kivipi?
Kakangu anafanya kazi Masawe Guest. Siku mbili hizi hajaenda kazini kwa sababu ya ugeni wetu. Mbaya zaidi, nimemkuta mke wako na amenitambulisha kuwa ni wifi yangu.
Afadhali hatimaye nimepata msaidizi. Hivi kakako anaweza kuvumilia kaka za yule mwanamke?
He? Wewe unazungumzia kaka za mke wako? Mimi naanza akijua kuwa nataka kuishi na wewe.
Salma, hilo niachie mimi.
Aya, sawa.
Lakini hivi vijana sasa hivi wana akili gani? Wewe mke wa mtu hajapata talaka, unamchukua unamweka ndani. Kweli jamani?
He, bado unamtaka?
Nimezungumzia tu jamani. Wewe ndo mama mjengo.
Sawa.
Kuwa na amani.
Kuna mda natamani jidhuru, maana sura sina tapa kuiweka. Kuna mda najuta na kufuru, kwa nini wazazi mlinichelewesha? Ama kilio